Kwa hivyo stima imepotea.
Ningependa tu jambo la kwanza kuwashukuru hawa mapadri. Kama wasingekuwa na mapadri wazuri, nisingekuwa hata na nia yoyote ya kuanzisha parokia yoyote. Mahali kama hapa mpaka uwe na mapadri ambao wanaweza, okay? Na hawa najua kati ya hawa wote nikichukua tu mmoja wakati huu nimwambie nataka parokia hapa, hakuna maneno, wanaweza. Na tena uzuri wao ni watu ambao wanapendana. Ukikaa mwingine anakuambia patia huyu parish, patia huyu parish, hakuna wita. La pili, nimetoka huko nikaja hapa, ndio maana naomba msamaha. Hiyo safari ni ndefu sana, naomba msamaha. Mmetembea sana, hiyo safari inatakana iishe, okay? Hiyo safari ya kwenda Ndalu ni mbali sana, okay? Yeah, mnisaidie ili iishe. Huko ni mbali sana. Nilikuwa kwa gari lakini nikaona nilikuwa nimeanza kuchoka. Nashukuru sana. Na tena nilipokuwa hapo nakuja nikasema sasa ni sali nini? Nikaanza kusali Bikira Maria, kumuuliza atulinde, anilinde hii kazi ifaulu. Kwa maana hii nyumba, hii parokia nimeweka kwa mikono yake, inaitwa Holy Family. Iwe Holy Family, wapendane vile mlivyopendana.
Katika Kenya ni nchi ya demokrasia, na tukiwa nchi ya demokrasia tunaelekea karibu sana na uchaguzi wa mwaka wa 2027, ili jamii yetu ya Waluhya ipate nguvu ya kuweza kutafuta uongozi, lazima watu wetu wajue ya kwamba silaha kubwa ni vitambulisho. Kwa hivyo nataka kuhimiza vijana wetu ambao wamefikia umri wa miaka 18 na kwenda na zaidi, ya kwamba wajitokeze, maana kutokana na Kenya Gazette ambayo imetolewa hivi karibuni, saizi hakuna malipo yoyote ya kuweza kupata kitambulisho cha kitaifa. Ni haki ya mwananchi, na hivyo tunauliza kila kijana yeyote ambaye amefikisha umri wa miaka 18 na zaidi ya kwamba tutafute, tushike vitambulisho. Hiyo ndio silaha yetu itakayotupa nguvu ya kuondoa uongozi ulio dhalimu, uongozi ambao sio mzuri, na kuoleta uongozi ulio mzuri ambao utajenga maisha ya vijana wetu na taifa letu kuwa maisha mazuri.
Wakaaji wa Mitoa Soisambu wote, kuna vijana ambao wamemaliza shule na kuna wengi wameshika ID na hawajashika kura. Naomba pia mshike kura ndio tuweze kufaulu hii safari.
Nashukuru Wakristo wote kwa kujitolea. Nashukuru Baba Askofu kwa sababu aliona ni vizuri kuleta parokia hii hapa ambayo itasaidia wakongwe, itasaidia watu wengi. Tulikuwa tunaenda mbali sana. Kutoka hapa tulikuwa tunaenda Ndalu Parish. Ndalu makao makuu yalikuwa Ndalu, karibu kilomita 12, na sasa tumeipata hapa, tumefurahi sana. Tunashukuru mapadri ambao wote wamekuja, more than 15 priests wamekuwa pamoja na Baba Askofu. Hata Wakristo wetu watakuwa wakisoma misa hapa, kumaanisha kwamba imani itakuwa Kuwa sana imani ya Kikatoliki itaendelea kuwa hapa. Tunashukuru sana. Hii kanisa ilianzishwa miaka ya zamani, but hatimaye siku ya leo ni historia Baba Askofu kukanyaga hapa na kuhakikisha kwamba amezindua rasmi parokia mpya ya Holy. Abariki mapadri wetu na tuendelee kuunga mkono Baba Askofu ambaye tunamuenzi, tunampenda na tunamheshimu.